Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, na kukaribisha sana kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Na leo kwenye kipindi cha ujenzi tunaongelea kuhusiana na ujenzi wa apartment ambayo ni ya gharama nafuu sana, na tutaangalia namna gani apartment hii imejengwa na kuweza kufikia hapa ilipo sasa hivi. Kwa uwezo wa Mungu imeweza kutumia gharama nafuu sana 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 sana. Naamini utajifunza kitu kupitia siku ya leo. Na kwenye fahari ya nyumba tuna sofa nzuri sana, sofa ya recliner. Hii ni sofa ambayo sasa hivi ina trend sokoni. Ni sofa ambayo utaipata pia kwa gharama nafuu kwa wadau ambao nitakuwa nao kwenye sehemu ya fahari ya nyumba. Usikose ili uweze kujua namna gani utajipatia sofa hii nzuri sana. Kipindi cha leo ni kizuri. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Utatembelea kwenye social media zetu, utaandika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Pia utatembea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John, toe maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo.
Ah, boss, karibu.
Asante ndugu yangu.
Safi, karibu sana.
Mambo vipi?
Safi, karibu.
Shwari?
Safi za siku.
Salama.
Karibu sana.
I say.
Sisi maisha yetu site.
Yaani maisha yetu ni site kwa kweli.
Sisi maisha yetu site kama unavyoona tunaendelea na project hapa. Tuna bonge la project.
Na hapa inakuja kazi nzuri.
Macho tu yanaona.
Maana haunaga kazi ndogo.
Mimi sinaga umbambamba. Anasema Mkojani sina umbambamba. Mimi sina umbambamba.
Kazi kubwa.
Yes. Ndio.
Mtazamaji, tunaingia site. Ndio mimi kazi yangu ni kukupeleka kwenye majengo mazuri. Na leo tunaanza na ujenzi wa jengo hili hapa. Kijana anajifunza nini hapa?
Vijana wanatakiwa kujifunza uwekezaji. Huu ni uwekezaji mkubwa kwenye macho ya binadamu, lakini mdogo kwenye utendaji wangu wa kazi. Mimi ninachokifanya kwanza, nakaa na mteja wangu na muelekeza. Mimi na yeye ndio tunatafuta vifaa, sio mimi nitafute vifaa. Tunatafuta vifaa kwa gharama ambayo tunaiweza, lakini viwe bora. Kwa hiyo gorofa hii nikiwaambia Watanzania pesa ambayo nimetumia ni ndogo sana
Mpaka kukamilika kwake inaweza kuchukua shilingi ngapi?
mpaka kukamilika kwake. Kwa hii familia tatu ni kama kwenye milioni 220, 230. Ni familia tatu.
Familia tatu zitaishi hapa.
Yes. Yaani floor tatu. Floor ya kwanza na floor ya pili na ya tatu. Kwa maana pana familia 12. Chini watu 4, katikati hapa 4, juu 4. Ina maana hii ni gorofa tatu wataishi hapa.
Wataishi hapa.
Kila kitu mpaka finishing hesabu yake ni milioni 250.
Haizidi.
Haizidi na inaweza ikapungua.
Mtazamaji, kwenye kipindi cha ujenzi sasa hivi mimi kazi yangu tu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa sahihi. Hapa tunafanya ujenzi wa apartment. Lakini kijana anaweza akasema mimi bwana milioni 200 sina. Je, hii room moja, choo pamoja na jiko, gharama yake kiasi gani?
Tunachokifanya tunafanya quotation. Kwa mfano hii portion moja kama unaiona hii kwa floor ya kwanza imetumia tofali 7,000 za kujenga hapa juu na tofali 3,000 za msingi. Kwa maana ni tofali 10,000 mpaka hapa ilipokuwa unapoiona sasa hivi ni sasa na milioni 10.
Kwa hiyo uwekezaji kwa vijana unawezekana.
Uwekezaji kwa vijana unawezekana. Na mimi wakati naanza hii project, bosi wangu yeye alitaka kujenga nyumba ya kawaida. Akanipa kiasi alichonacho. Akamwambia mimi nina kiasi hiki, nikamwambia hapana. Kiasi hiki tunaweza kufanya hiki. Hakuamini. Akaniambia nakuachia wewe fanya ambacho unaona unaweza kufanya. Lakini mimi bajeti yangu kuna mtu kaniambia naweza kujenga hela hii nyumba ya kawaida, nikapaua, nikamwambia tukae chini tupige hesabu. Tukakaa chini pale kwenye ile banda. Nikamwambia tupige hesabu. Tukakokotoa bati, tukakokotoa gypsum, tukakokotoa ufundi, tukakokotoa kila kitu. Tukapata uwezo wa kumwaga silabu. Tukasema kama hatuwezi kuendelea kujenga juu, tutamwaga silabu, tutapangisha chini, tutapata pesa, tutamalizia juu.
Sawa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hiki ndio chumba na ni kikubwa.
Hapa ni sebuleni. Hii ni sebule. Ni kubwa, ina mita 5 kwa mita 4. Ni kubwa sana. Ambapo mtu anajiachia.
Okay.
Yes. Yeah.
Na hapa?
Hapa ni kitchen. Hapa ni kitchen.
Hapa ni sehemu ya jiko.
Hapa ni sehemu ya jiko. Yeah, kwa sababu ni familia mtu mmoja kujenga jiko kubwa, ni jiko dogo ambalo linatosha kufanya kila kitu.
Okay, sawa.
Yes.
Sawa kabisa.
Na hii ni sehemu ambayo mtu anaweza kuweka nani yake ya kupasia nguo.
Tumeweka kikodo hapa. Na huku ndo toilet yetu.
Na hapa itakuwa chumba.
Na hiki hapa ndo chumba cha kulala ambacho chenyewe pia kina mita 4 kwa mita 4.
Chumba kikubwa.
Ni kikubwa, kina mita 4 kwa mita 4. Ya, sio chumba kidogo, ni kikubwa sana. Chumba cha mita 4 sio kidogo. Ni kikubwa.
Okay.
Ambapo kwenye nyumba za kawaida vinakuwa vyumba mita 3. Sisi tumeongeza mita nzima kwenye hii nyumba.
Kwenye hii nyumba umeimarisha vipi kupata ubora wa nyumba? Mbona unasema unajenga gorofa? Hapa kuna nguzo hizi.
Ya, hapa ni gorofa na hii unaiona ndio gorofa yenyewe. Haya matofali yamekaa tu hapa. Unaweza kaweka hata kioo, ukaweka chochote. Lakini hii ndio gorofa. Hii ndio column. Hii nguzo unaiona imeanzia huko chini. Huko chini kutoka kwenye ardhi tumechimba mita 1.5. Tumeweka kitako kikubwa. Tumeweka kitako kikubwa ambacho tumesuka chuma, imemwagwa zege vizuri, imepanda ikaishia hapo ikamwagwa, na hapa chini kwenye hii floor unaona hii ni jamvi. Imemwagwa zege, imepigwa mawe hapo juu. Kwa hiyo nyumba imekuwa iko imara. Special kwa ajili ya kubeba mzigo mwingine juu. Kwa hiyo hapa kwa ubora ambao tumejenga unaweza ukajenga hata ghorofa 4 mpaka 5. Na ndio maana tumetumia chuma milimita 16.
Na hizi chuma kwenye hili jengo zinaenda kwa interval gani?
Inategemea sasa, kwa mfano kama ukitoka hapa kwenye hii column, kutoka kwenye kolamu hii mpaka kolamu ile ni pana mita 4.
Pana mita 4.
Yes.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ina maana tuna nondo 4 hapa
Tuna nondo 4 pale, tuna nondo 4 kule mwisho.
kule mwishoni.
Yeah, maana pana column 3. Ni maana kwa ghorofa nzima pana column 26.
26.
Yes.
Kila kona na katikati ya jengo
Kila kona. Kila kona na katikati ya jengo kuna column.
kuna kona.
Yes. Ambazo hizi column ndio ghorofa yenyewe. Kwa hiyo maana sasa hizi tunaanza tutapiga hizi boxi. Baada ya kumaliza kupiga hizi boxi tutamwaga, tunaanza kupiga shuttering kwa ajili ya kumwaga silabu juu, yani kwa ajili ya kuandaa kiwanja chetu kingine kwa ajili ya nyumba nyingine.
Kwa upande wa tofali hapa imetumia tofali za nchi ngapi na kwa nini?
Mimi hapa nimetumia tofali za inchi 6 tu. Inchi 6 tu, na inchi 6 ni tofali ya resho. Tofali ya resho ambayo hii tofali mimi nimenunua kwa gharama nafuu. Na ndio maana nikakupa hesabu mwanzo nikamwambia hii nyumba mpaka ilipofikia imetumia tofali 10,000. Ni sawa na milioni 10. Sio, umeelewa vizuri? Imetumia nondo tani 5. Nondo tani 5 pia ni sawa na milioni 10.
Kingine Fredi, kwenye hii nyumba ambacho labda mtu angejifunza hata nyumbani kwake, mbona kama varanda yako ni ndogo sana?
Varanda nimeweka ndogo ni kwa sababu hapa mbele nimeweka pakubwa.
Aha.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Okay.
Nimeweka hapa padogo ni kwa sababu hapa nimeweka pakubwa. Nimeweka pakubwa panatosha. Hii nimeweka kwamba watu wasiwe na muingiliano. Nilikuwa naweza kuacha kuweka ukuta hapa, lakini hii milango miwili itakuwa inaonana. Sikutaka watu waonane. Kila mtu akitaka kufanya cha kwake afanye huko kwake. Lakini pia kila kwenye chumba kutakuwa kuna kivaranda kwa nyuma. Kwamba mtu akiwa chumbani anaweza kwenda kupumzika kwake huko nyuma. Sio lazima aje hapa. Na ndio maana tukaweka hii nyumba apartment ya familia moja. Kwa maana huko nyuma kila mtu ana sehemu yake ya kupumzika kwenye hii apartment.
Na kingine pia labda watu tungependa kujifunza pia ni unapojenga una consider msingi wa jengo. Hapa naona msingi wako pia umekuwa mrefu.
Nyumba kama hii ni gorofa, inakuwa inaenda sana juu. Lakini hapo chini unapoona kwenda chini hapo kutoka tuliposimama kuna kozi karibu 10 zimeenda chini za tofali ya kulala. Ukijumlisha na hizi kuna kozi kama 15, msingi tupu. Umeelewa vizuri eh? Maana yake tumeweka kitu imara. Na nyumba itazidi kuwa ya kisasa wakati wote. Kama zamani nyumba walikuwa wanajenga zinakuwa chini, sasa hizi zinazidi kuongezeka, zinazidi tena kuongezeka. Kwa hiyo sisi tunachojenga sasa hivi, baadaye kuja kujenga sisi tulishajenga. Na ndio maana ukiona hata distance wanajengaga kozi 16 za kulala. Mimi nimeweka kozi 18. Nimeweka kozi 18 kwa sababu nyumba iwe na hewa nzuri na iwe ya kujiachia. Yes.
Oh, na ndio maana madirisha yako makubwa.
Ndio maana madirisha yangu naona ni makubwa. Madirisha makubwa kabisa.
Oh, ile ni dirisha moja hili.
Yeah. Hii ni dirisha moja. Hii ni dirisha moja.
Usalama unakuwaje? Mbona kama uko chini sana hapo?
Usalama upo. Hii nyumba sisi tunajenga mradi kama huu, unatakiwa kuwa na security ya kutosha. Security inaanzia ndani, inatoka pale getini. Kwa hiyo hii nyumba itakuwa na security ya kutosha. Kwanza hatuwezi kujenga nyumba kwenye project kama hii ikakosa security ya geti.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo hapa ni hewa ya kutosha.
Hapa ni hewa ya kutosha, kwa sababu Tanzania tuna upepo, na kule tumeacha eneo kubwa, hatujengi tena hapo, tumemaliza. Hili eneo watu wanakuja kukaa hapo wajiachie. Tuwajengea vibanda kweli vya kupumzika, garden nzuri, miti ya kutosha, parking yao tutawekea parking ya familia 12 tutaweka hapo. Kwa kila mtu atakaa atajiachia.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, hapa ni site na tunajifunza namna ambavyo unaweza ukawekeza ujenzi wa gharama nafuu, lakini ukapata kitu kizuri kikubwa, madirisha makubwa, imetumia material bora, nondo ya milimita 16 inajengewa hapa, lakini pia ujenzi wake tofali hapa imelazwa. Kwa hiyo maana yake hili jengo ni la nini? Ubora umezingatiwa.
Ubora ambao umezingatiwa.
Kwa hiyo lengo tu ni kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba inawezekana, inawezekana. Ukifanya saving ya milioni 10 unaweza kuanzia pamoja na chumba, sebule, choo pamoja na jiko. Inawezekana ukaanzia hapo, na baadaye kama wewe sasa unataka uwekezaji ndio utakwenda huko. Lakini kama ya kuishi tu, tunaishi mbona, na nyumba inapendeza na nyumba ina mvuto na maisha yanakwenda.
Kwa jina naitwa Alfred Bartolomeo Mapunda, ni engineer wa ujenzi na kwa sasa namiliki kampuni yangu ya FP Company Limited. Ofisi zetu ziko pale Sinza kwa Lemi, mkabala kabisa na jengo la Anzania Hotel. Napatikana kwa simu namba 0718 42 85 69. Kwa namba nyingine ni ya Voda ambayo ni 0767 57 92 68. Napatikana wakati wowote na muda wowote. Instagram Fred Mapunda Ujenzi, YouTube Fred Mapunda na Facebook Fred Mapunda. Lakini pia tuna website ambayo ni FP Company Limited Construction. Kwa hiyo inapatikana muda wote, lakini ukinikosa sehemu nyingine utanipata kwa Dada Basilisa wakati wowote. Karibuni sana.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyo ndo mhandisi mwenyewe Mapunda, na umeweza kumsikia. Tumepata story nzuri kuhusiana na ujenzi wa apartment hii. Ni ujenzi ambao ni wa kisasa, ujenzi ambao umezingatia ubora. Naamini kabisa umeweza kujifunza nyumba kama hii na jinsi ambavyo inajengwa. Hata wewe pia kama unataka kuanzisha mradi wa ujenzi, basi unaweza pia ukajenga na ukapata nyumba nzuri kwa gharama nafuu sana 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 sana. Tunaandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV kwenye Twitter, Facebook na Instagram. Tembelea kwenye akaunti yangu, andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi hiki cha ujenzi.
Karibu.
Asante, mambo.
Safi.
Habari kazi.
Salama tu.
Hongereni.
Asante sana. Karibu sana ofisini kwetu.
Asante.
Ndio, ndio.
Hongereni.
Asante sana, karibu sana.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Hapa tunaongelea nini leo?
Hapa tunaongelea sofa aina ya recliner. Kama unavyoiona hii.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya fahari ya nyumba, na leo na vitu vizuri sana kwa ajili yako. Nimefika hapa, tupo na wataalamu wa kutengeneza sofa za recliner. Hizi ni sofa ambazo ni za kisasa sana, na kama hujawahi kuzisikia au kuziona ndani ya kipindi cha ujenzi leo nipo na wataalamu kutoka hapa hapa nchini Tanzania, wanazalishia hapa hapa. Kwa hiyo ni vijana, utaweza kuona kazi yao ni nzuri na itafanya nyumba yako kwa kweli ionekane ya kupendeza ikiwa utaamua kubadilisha muonekano wa sofa zako na kuwa na sofa hii mpya kabisa ya recliner. Kwanza tunaposema sofa ya recliner ni sofa aina gani?
Sofa recliner ni sofa ambayo inafunguka. Yani inakuwa na chuma. Chuma ambayo kuna sehemu inakuwa ni ya kufungua. Ukibonyeza hivi inakuwa inajiachia miguu. Ndio maana sofa recliner.
Okay. Sasa sofa hii yote inakuwa hivyo au hii recliner inakuwa kwenye sofa moja au inakuwaje?
Kwa sisi hapa inategemeana na mteja mwenyewe akija anataka vipi.
Kwa sisi hapa tumerahisisha ili gharama pia iwe ndogo ili kila mtu aweze kufanyaje kuichukua, kuinunua. Kwa seti zetu sisi hapa tunatengeneza moja ndio inakuwa inafunguka. Ila pia zikifunguka zote saba pia inawezekana. Kwa seti nzima kufunguka zote inawezekana.
Okay. Na sofa hii mara nyingi huwa ni sofa ya kitambaa au ya ngozi?
Unaweza ukaweka kitambaa, pia unaweza kuweka ngozi. Ni wewe mwenyewe na inategemeana na eneo ambalo ulipo. Kwa mfano, eneo la baridi wengi sana wanapenda waweke leather. Leather kwenye joto huwa haistahimili sana kwa sababu inawahi sana kuharibika. Ila leather, kitambaa wote vinafaa kwenye recliner na inapendeza kabisa. Ni namna utakavyo design na utakavyoitengeneza.
Kwa hii sofa ambayo tumeiona hapa, hii ni sofa ya aina gani na umetumia material gani kuitengeneza?
Hii tunaita recliner lakini na jina lake ambayo tunaita Arabic recliner.
Oh.
Ya Arabic recliner ndio.
Okay, ni Arabic recliner. Okay, sifa yake ikoje?
Hii sofa kama unavyoona ni nzuri kwanza. Na ni details zake inakuwa ina mbao pembeni kama unavyoiona. Pembeni inakuwa na mbao. Hii mbao tunakuwa tunaistain au tunaipulizia rangi. Inategemeana na material ambayo tutakayoweka hapo. Pia inakuwa na sehemu ya kuwekea glass holder. Inakuwa pia na sehemu ambayo hii ya watu wawili, sehemu ambayo unaweza kuweka hata remote au kitu chochote hapo. Na inakuwa sio ndefu sana kuja juu. Ili hii inakupa mtu ukitaka hata kuegemea hivi inakuwa kidogo rahisi kwa wale watu ambao sio warefu sana. Pia inakuwa ni comfortable. Hapa pa kukalia tunakuwa tunaweka spring. Kwa ndo uzuri wa nani. Na mishono yake hii ndo inakuja inatuletea ile picha ya Arabic recliner. Ina mishono tofauti na zingine.
Okay, design yake ndo inakuwa ya tofauti kidogo.
Inakuwa ya tofauti.
Okay.
Ndio.
Na eneo lake la kuegemea?
Eneo lake la kuegemea hapa tunatumia sufi. Tunaweka sufi. Kwa hiyo inakuwa ni laini. Ukikaa
Kwa hiyo hii sofa kwa ufupi ni kwamba ni sofa ambayo kwanza inakuwa imejaa.
inakuwa imejaa. Inakuwa imejaa kabisa. Inakuwa imejaa, inakuwa na mneso. Ukikaa unakuwa comfortable kabisa.
Na kingine kwenye sofa hii ambacho nimekiona ni pamoja na haina mabawa makubwa zaidi kwenye mikono.
Ndio. Tumetengeneza hivi kwa sababu ili kuleta utofauti. Yaani iwe slim lakini ipendeze. Pakukalia panakuwa ni pakubwa ila huku pembeni panakuwa ni slim.
Okay. Na hii sofa mtu hawezi kutengeneza ile ya vifungo kwenye hii, yani lazima iwe plain hivi hivi.
Inawezekana. Inawezekana kutengeneza vifungo, inawezekana kabisa. Ni wewe sasa design ambayo utataka. Kwa mteja akitaka tumwekee vifungo, tunamwekea button zile tunamwekea.
Na sasa ili mtu aweze kuwa na sofa hii, mara nyingi ina rangi huwa ina govern au rangi yoyote mtu anaweza kutengeneza?
Kama hii Arabic, ukiweka kitambaa cheusi haipendezi. Ina vitambaa vyake. Cream, gray, light gray, light cream, off white, kama hiyo unavyoiona hapa imependeza. Inakuwa na rangi zake. Kuna rangi, sio kila rangi itapendeza kwenye nani, kwenye hii sofa.
Unaweza mtu ukaiongezea nakshi sofa yako kwa kupamba nini ndani ili nyumba yako sasa ionekane ya kupendeza.
Hakikisha unaweka zulia lako vizuri kabisa katikati, unaweka coffee table yako kama hivyo. Kama huna coffee table unaweza ukaweka side stool, ukaiweka vizuri, tukaipamba vizuri, ukaweka picha ukutani, ukapitisha pitisha hiyo mikanda, artificial zako ukaziweka vizuri na ikapendeza kabisa.
Vipi kwa upande wa taa ambazo mtu anaweza akaweka zikaongeza nakshi?
Kwa mfano sisi tumeweka hapa taa za kacha kama unavyoona. Kuna mwanga fulani zinaleta, mtu ukikaa hata sebule inakuwa inapendeza. Kuna mwanga fulani wa home. Ukitoka ule ukipiga kwenye hii sofa inakuwa inapendeza sana.
Na kwenye upande sasa wa sebule, maana kuna watu wengine wanakuwa na sofa hizi alafu wanakuwa na open kitchen au open dining.
Dining yake ili iweze kuendana na hili sofa inatakiwa iweje?
Kwanza dining inabidi iwe nzuri, iwe nzuri, iwe na design nzuri, details zake ziwe nzuri. Unaweza ukatengeneza dining ya mkongo, alafu vile viti vile ukavitengeneza, ukavistain, vikawa na rangi hizo tofauti, au vile viti vyake vikawa na rangi ya hizi mbao ambazo zipo pembeni kwenye hii sofa. Alafu meza ikabaki rangi yake ile natural ya mbao. Inapendeza sana.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tunaongelea kuhusiana na sofa ya recliner. Ni sofa ya kisasa sasa hivi na itafanya nyumba yako ionekane ya kupendeza sana, na hapa tuko sehemu ambako unaweza ukaona kabisa ambavyo sebule yako inaweza ikakaa ikapendeza kiasi gani, na mtaalamu ameweza kutuambia hapa, ili uwe na sofa kwa mfano ya cream kama hii, unaweza ukaongeza pia na nakshi kwenye dining table yako ambayo ikawa na viti ambavyo sehemu yake ukalia, basi ukadesign kwa kutumia rangi ya sofa ulilonalo, na ikafanya chumba chako ikaonekana cha kupendeza sana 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 sana. Labda unaweza ukatuambia kwa sasa hivi kwenye urembo wa nyumba, kuachilia mbali recliner sofa ambayo tumeiongelea, kwenye urembo wa nyumba sasa hivi ni kitu gani ambacho kina trendi na unafikiri kwamba mtu aweze kuongeza nakshi nyumba yake kwa kuwa na sofa hili, basi anaweza kapamba pia kwa kuweka hicho kitu na nyumba yake ionekane ya kupendeza?
Ndani ya sasa hivi watu wanaweka artificial, ukiweka artificial, ukiweka side stool nzuri, inapendeza sana, nyumba inakuwa inapendeza, inakuwa ya kisasa zaidi. Na ndo sasa hivi ndo zipo kwenye trend.
Moldi zenyewe zinaongeza nakshi gani kama mtu atatumia hii sofa recliner?
Molding zinaongeza muonekano wa nyumba wa ile sehemu ambayo itakaa hii sofa ipendeze zaidi. Kama unavyoona hapo ukuta wetu ina hizo molding. Kuna namna unaona kabisa kuna muonekano fulani hivi mzuri unapendeza, pamebadilika yani. Ukiweka molding unaangalia na picha zako baadhi unaweza ukaziweka hapo zikapendeza kabisa. Kwa majina naitwa David Mkami, almaarufu kwa jina la biashara ni Bei Poa Quality Furniture. Sisi ni watengenezaji na wauzaji wa furniture za maofisini na majumbani. Tunatengeneza kitchen, tunatengeneza dining table, tunatengeneza sofa za aina zote. Tumebase sana kwenye sofa ya recliner. Pia tunafanya na interior design, finishing za nyumba, ceiling, kila kitu kwenye nyumba tunafanya. Karibuni sana wateja wetu kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter tunapatikana kwa majina mawili ambao ni Bei Poa Quality Furniture na akaunti yetu nyingine ni Bei Poa Interior Design. Showroom yetu ipo Goba kwa wazi. Ukifika hapa utaona bango letu tumeandika Bei Poa Quality. Karibuni sana wateja wetu.
Nakushukuru sana mtazamaji kwa kuangalia kipindi cha ujenzi siku ya leo. Tumeweza kujionea kuhusiana na ujenzi wa ghorofa ambalo linajengwa kwa gharama nafuu sana. Umeweza kumsikia fundi Fred Mapunda akielezea, na kwenye fahari ya nyumba tumeliona sofa jipya kabisa la recliner. Hili ni sofa ambalo ni lizuri, linapendeza sana kwenye nyumba za kisasa. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa hapa na fundi atatuambia namna gani unaweza ukapata ukuta ulionyooka kwa kujengea tofali imara. Na kwenye fahari ya nyumba tunaangalia bafu la kisasa linapaswa kuwaje, liwe na muonekano gani, vitu gani ni muhimu sasa hivi unavihitaji katika bafu la kisasa. Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa East Africa TV. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Tembelea kwenye social media zetu, andika East Africa TV, na kwenye akaunti yangu andika Basilisa_John. Toa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Pia unaweza kukiona kipindi hiki kwenye YouTube ya East Africa Television. Na kutakia siku njema.